Tuangazie sehemu yetu ya kila siku ya IFAHAMU China, ambapo hii leo tunakufahamisha kuhusiana na mnyama ngamia ambaye ni mnyama mwenye thamani kubwa nchini Uchina. Kando na manyoya yake kuwa malighafi muhimu katika sekta ya vitambaa, maziwa ya ngamia yanayopendwa mno kutokana na faida yake kwa afya ya binadamu. Ili kuboresha ufugaji wa ngamia, wafugaji katika mkoa wa Xinjiang wameanza kutumia ukosi au taaluma ya kisasa kwenye teknolojia ya juu kwa kufahamu sehemu halisi alipo ngamia pamoja na hali ya afya ya mnyama huyo. Jumuika nasi kwenye makala ya leo ya IFAHAMU China.
Wafugaji wa mkoa wa Xinjiang kaskazini magharibi mwa China wamekumbatia teknolojia ya kufuatilia mahali sahihi walipo wanyama wao na afya ya wanyama hao katika mashamba ya mazalio. Wilaya ya Arta ya mkoa huo ina historia ndefu ya mazalio ya ngamia na inajivunia kuwa na theluthi moja ya idadi ya ngamia nchini China na wafanyakazi katika shamba kubwa la mazalio lenye ngamia 2000 katika kaunti ya Jimine wana shughuli nyingi wakijiandaa kwa msimu wa ngamia kuzaliana. Mwezi Februari mpaka Mei ndiyo msimu wa kuzaliana kwa ngamia. Baada ya miezi 12 hadi 15 ya ngamia kuwa na mimba, ngamia jike anaanza ndama ambaye anaweza kusimama na kuanza kunyonya ndani ya saa chache. Muda mfupi baada ya ndama kuzaliwa, wafanyakazi wanamzungushia kitambaa tumboni kwake ili kuzuia maambukizi kwenye kitovu. Licha ya kujiandaa na kuzaliwa kwa ndama, kazi nyingine muhimu kwa wafanyakazi kwa mwaka huu ni kuwavisha ngamia 200 ukosi wa kisasa unaoungushwa na mfumo wa satelaiti wa Beidou. Ukosi huo wa kisasa ambao ukubwa wake ni sawa na karata unawawezesha wafugaji kufuatilia sehemu sahihi walipo na hata afya ya ngamia hao. Mwaka jana, wilaya ya Arta ilizindua mradi wa ufugaji wa kisasa ili kusaidia wafugaji wa huko kutunza vizuri mifugo yao. Ofisa wa huko anasema mpaka sasa karibu mifugo 900 imewekwa ukosi wa kisasa.